Moja kati ya kitu ambacho watu huwa ni wagumu sana kukithamini ni pale kipindi ambapo unakuwa na kitu lakini haujui matumizi nacho. Sasa kupitia industry ya Bongo Flava, msanii Harmonize ameachana na meneja wake MRPUAZ. Harmonize na MRPUAZ walianza kufanya kazi mwaka jana, mwaka 2018. Kuanzia kwenye ngoma ya Kwangwaru ndio MRPUAZ ameweka wazi kwamba alianza kufanya kazi rasmi na msanii Harmonize ambaye wamedumu naye kwa kipindi cha takriban miezi 9 hivi. Sasa MRPUAZ pia anathibitisha ni kwamba yeye ndo alimchukua muda mrefu sana kumbadilisha tabia Harmonize ile ya kujibrand, kujiweka kama msanii kupitia social media zake. Kama unakumbuka, Harmonize alipoachana na Jacqueline Wolper ilikuwa easy sana kwa yeye kutake shoot kwa Jacqueline Wolper kuposti idadi ya wanaume ambao walikuwa wanatembea nao kwenye Instagram yake. MRPUAZ anathibitisha kwamba hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinamharibia brand ya Harmonize, lakini mwishoni walipoanza kufanya naye kazi basi vitu hivyo vyote vimeisha na hilo watu wanaliona. Lakini pia MRPUAZ amekiongea kitu ambacho mashabiki wengi sana wa muziki wa Harmonize huwa wanaongea hicho kitu, ni kwamba Harmonize amekuwa ni mtu wa kuvimba, lakini pia kauli zake zimekuwa sizo za kiungwana. Msikilize MRPUAZ huyu hapa.
Unajua katika maisha simwongelee kwa vibaya, ni kijana mdogo, ni kijana ambaye ana kipaji kizuri sana, ni kijana ambaye ana mwamko mzuri kwa vijana wengine, amepitia maisha magumu, lakini ni kijana pia ambaye mafanikio yake yamekuja ghafla. Unajua kuna labda alikuwa hana ile gari alikuwa anaionaga kwenye TV au kuiona zamani, labda kwenye akaunti yake kuna pesa ambayo zamani hakuwahi kufikiria kwamba ingeweza kuwepo. Labda kuna ile watu wanavyomshangilia, unajua hakuwahi kupata ile crowd ambaye alikuwa anaipata zamani. So kule kunaweza kukamfanya mtu kidogo wa twist. Na mimi nilivyoingia kufanya naye kazi, jambo kubwa ambalo mimi nilikuwa najitahidi sana kumwelekeza ni kuwa na attitude, the right attitude. Nikisema the right attitude kwa Kiswahili naweza kusema ni kuwa na tabia fulani nzuri, yani au mwenendo fulani mzuri. Hilo ndo nilikuwa nalifocus kwa sababu nimemkuta Harmonize alikuwa na post post sijui list ya wanaume sijui nani nani. Nikamwambia no, kibiashara katika Instagram yako unaua endorsement zako. Post kazi zako, post vitu ambavyo vina matter zaidi katika kazi zako, kwa sababu yule pale ni Harmonize, sio Rajab. Unapokuwa mtaani na vitu vyako vingine personal, that's Rajab. Jua kutofautisha hizi personality mbili. So nikampa hilo somo na vitu kama hivyo, akaanza kuelewa, and hayo ndo mabadiliko ambayo mimi nilikuwa nimeyatengeneza zaidi mwanzoni kwanza ili aweze kusimama. Mabadiliko mengine ni namna ya kuzungumza na watu. Unajua as much as unaweza ukawa msanii mkubwa, lakini kuna kitu kinaitwa kauli. Kauli ni kitu ambacho kikubwa sana, na ni kitu ambacho nilikuwa najaribu kumsisitizia kuwa na kauli nzuri hata unapokuwa mbele ya media au unapokuwa sehemu yoyote ile. Ile ndio itakujengea heshima na itakuletea fans ambao watakuwa wanathamini kazi yako zaidi.
Kwa hiyo it's over. Alikuwa MRPUAZ ndio alikuwa anazungumzia jinsi gani alivyoweza kuachana na Harmonize, lakini pia ni jinsi gani ilivyomchukua time kumbadilisha Harmonize kuwa Harmonize brand na sio kuwa Harmonize ambaye alikuwa anaweza kupost kitu chochote kwenye mitandao yake ya kijamii, vitu ambavyo kiukweli kama msanii hautakiwi kuwa hivyo. Congratulations to MRPUAZ, lakini inawezekana ni time ya kusettle pia yeye na msanii wake kukaa chini na kujiuliza, je, ni wapi ambapo pamekosekana, wapi ambapo pamekosewa, basi wakae wayamalize. Bado Bongo Flava inamhitaji MRPUAZ, lakini pia MRPUAZ bado anamhitaji Harmonize ili kufikia malengo yake ambayo amejiwekea yeye kuwa kama manager. Endelea kufuatilia Jubon Online, lakini pia usahau kusubscribe, like, lakini tuachie comment yako hapo chini. Unamchukuliaje Harmonize instead of kuwa msanii tu?